Hii ni PPTV habari.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe Deo Sanga wameongoza mamia ya waombolezaji katika mazishi ya Profesa Keregero Jackson Bulemo katika kijiji cha Wanyere, Musoma Vijijini. Wamepokelewa katika uwanja wa ndege jijini Mwanza na msafara kuelekea katika kijiji cha Wanyere, na mwili wa marehemu ukishuhudiwa na wananchi mbalimbali barabarani zaidi ya kilomita 250 kuelekea mkoani Mara. Mara baada ya kuwasili katika kitongoji cha Msosiga na mwili wa marehemu, simanzi zikatawala kutoka kwa waombolezaji. Utambulisho unatolewa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka. Wasifu wa marehemu.
Naye aliomba kwamba gari yake ndio ibebe mwili. Tunamshukuru sana kaka Riziki sana. Jonathan yuko hapa, yeye alisoma Sokoine University, lakini baba Profesa Keregero yuko pale. Alipokuja hapa tulizunguka na Jonathan kwenda kwa, ni kama alikuwa anawaga ndugu zake, tulienda mpaka huko Busekera kwa ajili ya kwenda kusalimia watu na kuona makaburi ya ndugu zake. Naomba niwashukuru sana wote, mzee Korogo, mzee Keraba, Swaibu na wote, mama Dora na wote, lakini mwenyekiti wa chama wa mkoa, naomba nikushukuru sana baba yangu. Nimemzika baba mkwe wangu Profesa Mbia, umesafiri kuja Morogoro kwa ajili ya kumzika baba. Nakushukuru sana sana sana, umekuwa ni kiongozi lakini mzazi wangu. Mwenyekiti alikuwa jana Mbeya kwa ajili ya kumpongeza Dr. Tulia. Yaani nipigia tu simu saa 5 usiku kama kunisalimia. Akaambia wewe uko wapi? Nikamwambia niko Musoma. Una tatizo? Nikamwambia nimefiwa na babangu mdogo. Akiwa airport ya Mbeya saa 5 usiku. Akaomba ndege ya kuja Mwanza, akakosa. Ameondoka saa 9 usiku, amefika Dar es Salaam saa 7, akaenda nyumbani kwake saa 8, saa 9 akaenda uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Akaenda paka akamwambia sina tiketi, lakini mkuu wa mkoa wangu amefiwa na babake mdogo. Ikabidi watafute namna ya kutoa mtu ili aingie kwenye ndege. Kwa ametokea Mbeya kuja hapa na hajalala usiku kucha. Sina namna ya kukushukuru mwenyekiti.
Kuzaliwa. Profesa Keregero Jackson Bulemo alizaliwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 1950 katika kitongoji cha Msosiga, kijiji cha Wanyere, kutoka kwenye familia ya marehemu Nyakwesi Keregero Chilongo. Kulingana na itikadi za Kikristo, mara baada ya kuzaliwa alipewa jina la Nikodemo Bulemo Keregero, jina ambalo hakudumu nalo kwa muda mrefu, kwani baada ya muda mfupi mkuu wa kijiji cha Wanyere alimbadilisha jina na kumpatia jina la Jackson ambalo lilikuwa jina binafsi la mwenyekiti huyo. Wazazi wake Profesa Keregero hawakusita kubadilisha jina hilo, kwani walichukua kama ishara ya heshima ya kutambuliwa na mamlaka ya kijiji moja. Yote haya yanathibitisha kuwa Profesa Keregero Jackson Bulemo alikuwa msomi mwenye uzoefu. Katika taaluma yake alifundisha kozi za shahada ya kwanza na uzamili, hasa katika elimu ya kilimo, ugani wa kilimo na maendeleo vijijini. Profesa Keregero Jackson Bulemo anaamini kuwa elimu ilimtoa kwenye umaskini, hivyo shauku yake kubwa ilikuwa ni uwezeshaji na maendeleo. Wanafunzi wake wanathibitisha kwamba nia ya profesa ilikuwa kuwawezesha kubadilisha maisha ya wanafunzi wake kwa kupitia elimu. Profesa Keregero Jackson Bulemo alikuwa mtafiti mwenye bidii na aliongoza miradi mingi ya utafiti wa maendeleo. Profesa Keregero Jackson Bulemo alipenda kuandika, alikuwa na sanaa ya maneno. Aidha, profesa alifanya kazi akiwa mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mhadhiri katika UDSM, associate professor Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA, associate professor and full professor katika Chuo Kikuu cha Swaziland pamoja na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Lesotho. Maisha ya ndoa haikuwa kitu cha pekee ambacho Profesa Keregero Jackson Bulemo alipata akiwa masomoni katika Chuo Kikuu cha Wisconsin. Pamoja na PhD yake aliondoka akiwa amekutana na mpenzi wake wa maisha yake, yaani Profesa Mariam Mujie Keregero, ambao kwa pamoja walirudi Morogoro, Tanzania. Gonjwa.
Hadi mauti. Miaka michache iliyopita, Profesa Keregero Jackson Bulemo aligundulika kuwa na saratani ya tezi dume, yaani prostate cancer. Alipata matibabu mbalimbali na matibabu makubwa aliyopata katika hospitali ya Sandton Oncology iliyoko nchini Afrika Kusini. Katikati ya mwezi Juni mwaka huu 2023, hali yake ilibadilika na kuwa mbaya hadi mauti yalipomkuta. Profesa Keregero Jackson Bulemo ameacha mabinti watatu, wakwe watatu, marafiki zake wa karibu sana ambao ni wajukuu zake wanne, wawili wakiwa wa kike na sita wakiwa wa kiume.
Salamu mbalimbali zikatolewa na ndugu na jamaa na marafiki, viongozi wa chama na serikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka.
Tumeona familia ambazo mzazi anafariki, watoto wako nje na wakatamani mzazi wao azikwe nje, wakaanza mvutano na familia. Lakini ninyi mliamua toka siku ya kwanza kwamba baba aje azikwe hapa. Naomba niwashukuru sana marafiki zangu na marafiki zetu wa familia. Labda niseme tu kidogo kuhusu profesa. Kwanza, kwa sababu ya profesa, Mzee Kapungu ndiye alikuwa katibu wa harusi yangu wakati mimi naoa. Na mahusiano yale ni kwa sababu yalijengwa na msingi wa baba mwenyewe. Lakini wakati mimi naoa, honeymoon yangu mimi nilienda Swaziland na nilikaa kwa dada Nyakwesi. Kwa hiyo ukiacha swala la kwamba ni baba yangu, lakini profesa amekuwa ni rafiki mkubwa sana wa familia yangu mimi na mke wangu. Na Nyakwesi na mimi uliwasiliana na wifi yako, na mke wangu mimi hayupo, yuko Marekani. Lakini kwa maana ya mimi na mke wangu na Chirongo na mke wake,
Maprofesa wengi wanatoka huku. Sasa nikaa najiuliza, unajua nimefanya utafiti na mimi ni mdogo wa maprofesa, nafanya utafiti. Sasa utafiti nilikuwa nafanya, nimeuliza wenzangu, wamesema kumbe huku wanakula samaki zinatoka kule. Samaki zinatoka wapi? Kule. Na wameniambia baadhi ya samaki, na profesa atakuwa shahidi, yaani sio samaki wote, kuna aina ya samaki. Nilikuwa namuuliza mwenyekiti pale, kuna aina ya samaki ukila lazima wewe mbele ya safari utakuwa profesa. Kwa hiyo akina mama, watoto wetu, hakikisha mnawalisha samaki ili mbele waje wawe maprofesa.
Tumezungumza na wamesema maprofesa ni wengi. Mwenyekiti umezungumza, ni kweli tunahitaji kuendelea kuhamasisha vijana wetu kwa wingi waende shule wasome, ili tuweze kufikia hawa akina Profesa Keregero kwa wingi. Leo tunazungumza wako 20, kwa sababu walikuwa 20 kipindi hicho cha nyuma, walikuwa wachache, na sasa idadi ya wananchi ni wengi zaidi. Kumbe tunahitaji kutengeneza maprofesa wengi zaidi hawa tulionao. Wanaondoka, tunaongeza watatu, wanne na hata watano. Mwisho kabisa niendelee kusema tu poleni sana familia, poleni ndugu zangu wa Wanyere na Chirorwe kwa kuondokewa na ndugu yenu Profesa Keregero.
Wa ndege. Napenda pia kutoa shukurani kwa kaka yangu, ndugu yangu Anthony Mtaka, maana tangu tuliposikia kifo cha baba yetu Profesa Keregero amekuwa bega kwa bega na sisi na familia ya Profesa Keregero ambao ni Nyakwesi, Nyasato na Lunta katika kuhakikisha kwamba tunampumzisha baba yetu katika makazi yake ya milele. Lakini pia napenda kuwashukuru marafiki wa marehemu Profesa Keregero ambao ni Profesa Mlozi, Jackson Songorwa na Tujwa Malindo, Kweba Malima na Profesa Kaswamila kwa msaada wao wa mawazo katika kuhakikisha kwamba tunamhifadhi baba yetu salama. Lakini pia napenda kutoa shukrani kwa ukoo wa Waringa na ukoo wa Nyabulemo katika kuhakikisha kwamba tunamhifadhi baba yetu. Zaidi ya hapo, napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya kijiji cha Wanyere, hasa kitongoji cha Msosiga, kwa kuungana nasi katika tukio hili muhimu la kumsindikiza baba yetu Profesa Keregero. Lakini zaidi ya hapo, napenda kushukuru kanisa la Mennonite.
Kwa huduma yao leo ambayo imetupa mafunzo mengi sana, hasa tunapoishi katika maisha yetu ya kila siku.
Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.